Natumai ubuheri wa afya kabisa, mtazamaji wa Zone Media, nikukaribishe sana ili tujuzane kile ambacho kinajiri katika uga wa kimataifa. Wahouthi wa Yemen wanaendeleza pale ambapo huwa wanaishia kila siku kwenye mashambulizi yao dhidi ya Israel, ambapo siku ya hii leo jeshi la Yemen limetangaza kwamba limefanikiwa kushambulia malengo nyeti katika mji wa Yafa unaokaliwa na Israel kwa kutumia kombora la kasi kubwa aina ya Palestine 2 lililowekewa vichwa vya makombora vinavyotawanyika, kwa jina lingine vinaitwa cluster warheads. Msemaji wa jeshi la Yemen Yahya Saree alisema kupitia kituo cha televisheni ya Al-Masirah kwamba operesheni hiyo ilifanikishwa na kitengo cha makombora cha Yemen na ilisababisha taharuki kubwa, huku mamilioni ya Waisrael wakikimbilia kwenye hifadhi za dharura kwa hofu. Saree alibainisha kuwa shambulizi hilo ni sehemu ya msimamo wa Yemen wa kuunga mkono mapambano ya Wapalestina dhidi ya ukaliaji wa Israel, lakini vile vile kujibu mashambulizi ikiwa ni kama kisasi kwa nchi ya Israel ambayo iliweza kufanya mashambulizi kupitia jeshi lake la anga siku chache zilizopita na kusababisha mauaji ya watu wasiopungua 36. Saree alisema kwamba watu wa Yemen hawatawahi kuacha kuunga mkono Gaza. Shambulizi lolote la adui mzayuni dhidi ya Yemen litazidi kutuimarisha na kuongeza azma yetu ya kuunga mkono ndugu zetu wa Palestina, alisema Yahya Saree. Yemen imekuwa ikitangaza wazi kwamba inaunga mkono mapambano ya Palestina tangu Israel ilipoanzisha vita dhidi ya ukanda wa Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, baada ya harakati ya mapambano ya Palestina kufanya shambulio la kushtukiza lililojulikana kama Operesheni Dhuruba ya Al-Aqsa. Kwenye taarifa hii kupitia Yahya Saree, msemaji wa jeshi la Yemen, aliyoweza kuizungumza hapa, amezungumza kwamba wametumia kombora aina ya Palestine 2 ambalo lina vichwa vinavyotawanyika, vichwa vya makombora. Yani kombora ni moja, lakini ndani yake linajazwa vichwa vingi ambavyo kwenye mashambulizi yake huwa vinatawanyika. Mtazamaji, wiki tatu nyuma nilikuripotia ripoti ambayo Wahouthi wenyewe kupitia kiongozi wao kwenye kitengo cha silaha aliweza kutangaza kwamba sasa hivi wanazidi kuongeza idadi ya makombora ya Palestine 2 ambayo yanakuwa na vichwa vingi. Mpango ambao Wahouthi walikuwa nao ni kuboresha makombora yao ambayo huwa wanayatumia kwa ajili ya kufanya mashambulizi dhidi ya Israel. Na makombora yenyewe, makombora yao maarufu kabisa aina ya Palestine 2 ni makombora ambayo yamekuwa yakitumika kwa ajili ya kuweza kufanya mashambulizi. Sasa walikuwa kwenye mpango wa kuweza kuyaboresha makombora hayo ili tu yaweze kushambulia kwa pigo moja, lakini yanakuwa na uwezo wa kushambulia maeneo mengi mengi. Yaani mfano kombora linatoka Yemen linarushwa moja kwa moja kuelekea nchini Israel, mfano Tel Aviv. Likifika Tel Aviv, wakati wa mashambulizi likifika pale linajigawa, yani vichwa vyake vile ndani mule kunakuwa kuna vilipuzi kwenye kichwa chake kile cha kombora kunakuwa kuna vilipuzi vingi zaidi ya kimoja, kwa sababu kombora ambao walikuwa wakitumia hapo awali kwa siku za nyuma lilikuwa ni kombora la aina moja, kwamba likitumwa sehemu linakuwa linashambulia lenyewe kama lilivyo. Lakini sasa hivi makombora ambayo wanayatumia ni kwamba likitumwa sehemu, sasa hilo kombora linaenda pale, lakini litashambulia eneo zaidi ya moja kutokana na kuwa na vichwa vya vilipuzi zaidi ya kimoja. Teknolojia yao hii ya makombora inazidi kuwa hatari, ikiwa sasa hivi wanaona njia pekee ya kukabiliana na Israel ni kutumia kombora moja, lakini ndani yake kunakuwa na vichwa ambavyo vinaweza vikasambaratika vikatawanyika kuweza kufanya mashambulizi ili kuwasaidia kutimiza malengo yao katika mashambulizi. Sasa basi, eneo la Yafa leo hii limeweza kulengwa na Wahouthi kutoka pale nchini Yemen na kusababisha mamilioni ya Waisrael kuweza kutafuta hifadhi za kujificha ili kuepukana na madhara ambayo huwa yanatokea. Na mara kadhaa Israel pindi ambapo huwa wana detect, yani wanagundua mashambulizi kwamba Wahouthi hivi sasa kuna makombora ambayo yako njiani yanakuja, mara nyingi zile sirens, nikimaanisha ving'ora, zimekuwa zikilia kupita maeneo mbalimbali ili kuwapa taarifa raia kwamba waweze kukaa tayari muda wowote, kwa sababu hali ya taharuki inaweza kutokea. Lakini katika taarifa hizi ambazo Wahouthi wamekuwa wakizitoa kwamba wanashambulia Israel, mamlaka za Israel zimekuwa hazitoi taarifa kueleza madhara labda yaliyopatikana kutokana na mashambulizi ambayo Wahouthi wameweza kuyafanya, lakini Wamekuwa hawaelezi wazi. Kuna muda tu unashtukia kwamba kuna picha zimeweza kuvuja, labda raia wameweza kuonyesha kile ambacho kimetokea na uhalisia uko hivi, na mwisho wa siku inaonekana wazi kwamba kuna taarifa nyingi ambazo zimekuwa haziwekwi wazi na mamlaka za nchini Israel. Kupitia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, kuna sera ngumu sana ambazo zimewekwa nchini Israel dhidi ya utoaji wa taarifa, kwa sababu hata kipindi kile ambacho cha vita vinazidi kutanuka vya Gaza, kuna waandishi wa habari mbalimbali ambao walikuwa wamepigwa marufuku kuweza kuingia Gaza, lakini vile vile hata pale Israel pia kuna waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali duniani walikuwa wakipigwa marufuku kuweza kuingia na kutoripoti taarifa kadha wa kadha. Mnamo siku za hivi karibuni, takriban siku tatu mfululizo, Wahouthi wamekuwa wakifanya mashambulizi ya mfululizo katika nchi ya Israel. Na hii ni baada tu ya lile shambulizi ambalo lilisababisha watu wasiopungua 36 kuweza kuuawa kutokana na mashambulizi ya ndege za kijeshi za Israel aina ya F-35, ndege hatari sana ambazo huwa na uhakika mzuri kwenye kufanya mashambulizi. Lakini katika mashambulizi ambayo Wahouthi waliweza kuyapokea kwenye mji mkuu wa Sanaa, majeruhi zaidi ya 131 waliweza kuripotiwa. Sasa basi, viongozi wa Kihouthi waliweza kutoa matamko kwamba hawatoacha kuweza kujibu mashambulizi kwa nchi ya Israel kutokana na kile ambacho walikifanya. Waliahidi kulipa kisasi kwa nguvu yote na kutumia miundombinu yao ya kijeshi kwa ajili ya kuweza kulipa kisasi dhidi ya kile wanachokiita uovu wa nchi ya Israel ambao ulifanyika katika ardhi ya Yemen. Israel sasa hivi unaona kwamba imekaa kimya, haijafanya mashambulizi yoyote tangu kufanya yale mashambulizi, yenyewe imekuwa ikishambuliwa tu na Wahouthi. Lakini majibu yao ambayo huwa wanakuja kuyajibu kwa kuweza kulipiza kisasi dhidi ya mashambulizi huwa sio majibu ya kawaida, kwa sababu Israel jeshi lake la anga lina tabia ya kuweza kulenga kwenye maeneo ya raia mara nyingi. Sasa huwezi jua wanalenga katika sehemu gani au katika mkusanyiko gani au katika jengo gani kubwa ambalo huwa linapokea watu katika shughuli mbalimbali kwenye siku husika katika nchi husika ambayo itashambuliwa. Sasa basi, hapa kinachoonekana ni kwamba mzozo kati ya Israel na Wahouthi unazidi kutanuka siku hadi siku kutokana na teknolojia ya makombora ambayo yamekuwa na uwezo wa kuweza kufika kwa haraka zaidi. Lakini Israel amekuwa akitumia ndege mara nyingi, yani yeye anatumia ndege kwenda kushambulia pale kwa haraka na kuondoka, lakini Wahouthi wamekuwa wakituma droni zisizo na rubani kuweza kushambulia, lakini vile vile kutumia makombora yao haya ya Palestine 2. Kwenye video hapa unaona hilo kombora la Palestine 2 likiwa linaruka hewani, lina kasi mno, ndio maana linaitwa ballistic missile hypersonic, lakini kuna mengine ya supersonic. Mtazamaji wa Zone Media, ili kuweza kufahamu zaidi taarifa zetu ambazo huwa tunakuletea hapa huko katika uga wa kimataifa, basi kama bado hujaweza kuungana nasi kwenye kusubscribe wakati ni huu, nikusihi uweze kusubscribe, lakini nikuombe pia kama unaweza ukashare, ukalike video zetu, ukacomment pia, itakuwa ni vizuri zaidi, inakufanya wewe kuwa karibu na sisi wakati wote.